Habari, karibu sana ChazBeda TV. Habari moto moto zinapatikana hapa. Ili kupata habari hizo, usisahau kubonyeza kitufe cha subscribe hapo kwenye ChazBeda TV. Bonyeza subscribe, unakuwa kwanza kupata habari punde zinapotokea. Habari ambayo imetufikia hivi punde, wenyewe wanasema ni breaking news. Habari ambayo imetufikia hivi punde ni kujiuzulu kwa Balozi Humphrey Polepole katika wadhifa wake huo kama balozi wa kule nchini Cuba akiwakilisha Tanzania. Humphrey Polepole, kuna barua inazagaa katika mitandao ya kijamii, barua ambayo inasemekana yeye Mheshimiwa Humphrey Polepole kamwandikia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akielezea nia yake ya kujiuzulu nafasi ya balozi na nafasi nyingine za uongozi katika serikali, ambapo barua hii imeandikwa na mimi nitaisoma kama ilivyo, Julai 13, 2025, na address inaonekana hapa, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ikulu Dar es Salaam, Tanzania. Yahusu taarifa ya kujiuzulu nafasi ya ubalozi na nafasi ya uongozi wangu wa umma. Naisoma barua kama ambavyo imeandikwa. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na unyenyekevu, naomba kukutaarifu kuwa nimefikia uamuzi wa kujiuzulu nafasi yangu ya uongozi wa umma nikiwa balozi na mkuu wa kituo cha uwakilishi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Havana, Cuba, pamoja na uwakilishi wa eneo la Karibe, Amerika ya Kati na nchi rafiki za Colombia, Venezuela na Guyana. Uamuzi huu si mwepesi, bali unatokana na tafakari ya kina juu ya mwenendo wa uongozi katika nchi yetu, uzoefu wangu kama mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia Novemba 2020 hadi Machi 2022 na hatimaye kama balozi katika vituo vya Lilongwe, Malawi, Machi 2022 hadi Aprili 2023 na Havana, Cuba, Aprili 2023 hadi Julai 2025. Mheshimiwa Rais, nilipokea kwa heshima kubwa uteuzi na dhamana ulionipa kuwa mwakilishi wa nchi yetu katika ngazi ya kimataifa. Niliamini na ninaendelea kuamini lilikuwepo kusudi na kazi muhimu ya kuyashika, kuyasimika, kuyasimamia na kuyaimarisha na kuendeleza maslahi mapana ya nchi yetu katika maeneo ya uwakilishi ulinipa dhamana ya kuyasimamia. Ni heshima kubwa na isiyopimika kuaminiwa kuwa mwakilishi wako, nchi yetu, taifa letu, wananchi na mamlaka ya nchi. Kwa hili nasema asante. Hata hivyo, kwa muda wote wa kuhudumu ndani na nje ya nchi, nimefuatilia kwa karibu na kushuhudia kwa masikitiko makubwa mwelekeo wa uongozi usiojielekeza ipasavyo katika kusimamia haki za watu, amani na kuheshimu watu, kufifia kwa dhamira ya kweli na uwajibikaji wa dhati wa kushughulikia kero na changamoto zao, na kudidimia kwa maadili ya uongozi katika ngazi mbalimbali, kudhoofika kwa utekelezaji wa majukumu ya msingi ya serikali kwa ajili ya ustawi wa wananchi. Mambo haya yanateteresha maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya yote yamezidi kunifanya nikose amani ya moyo na imani katika uongozi niliopo ndani yake sasa. Matukio ya hivi karibuni ya wazi ya kukiuka misingi, utamaduni na desturi za Chama cha Mapinduzi CCM, hususan katika mchakato wa uteuzi wa wagombea ndani ya chama ambao kwa kila awamu huwa msingi wa kukiuisha chama na fursa za kufanya mageuzi ambayo kwa pamoja hukipa chama sura ng'avu mbele ya umma kabla ya uchaguzi. Desturi ya kufanya mageuzi ndani ya chama imekuwa nguzo Muhimu ya ukubalifu na ushindi wa CCM mbele ya umma. Imekuwepo kauli maarufu naendelea kuisoma barua hii kama ilivyo. Imekuwepo kauli maarufu ya CCM isemayo chama kwanza, mtu baadaye. Mwanzoni mwa mwaka huu nilipoona kauli hii inafanyika vinginevyo, nimejiuliza mara kadhaa, ni maslahi ya nani yanapiganiwa wakati huu? Mtu, kikundi au chama, taasisi? Kwa kuwa siwezi kuendelea kuwa sehemu ya uongozi usiohamasika na utii wa msingi ya katiba ya nchi na chama, haki, maadili, utu na uwajibikaji kwa wananchi, nimeamua kwa hiari yangu kujiuzulu nafasi yangu ya uongozi na utendaji serikalini. Nitaendelea kuwa mwana CCM wa kawaida, mzalendo na raia mwaminifu kwa taifa na nchi yetu. Ninamwamini Mungu wa mbinguni na nimehamasika na tumaini kuu kwamba siku moja nchi yetu itaongozwa na kwa misingi ya haki, maadili, usimamizi thabiti wa miiko na nidhamu ya uongozi, dhamira njema, siasa safi, uongozi bora na hofu ya Mungu. Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa fursa ulionipa. Naamini historia itatoa tafsiri sahihi ya hatua hii. Kwa heshima kubwa. Imeandikwa sahihi hapa, kwa maana amepiga sahihi hapa Mheshimiwa Humphrey Polepole, alafu chini kuna jina lake ameandika Humphrey Harrison Polepole. Nakala kwa Katibu Mkuu, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Dodoma. Mwisho wa kunukuu. Nimesoma kama ambavyo barua hii imeandikwa na Humphrey Polepole, balozi wa Tanzania nchini Cuba, akielezea sababu za yeye kuchukua uamuzi wa kujiuzulu